Wameanza na Mungu kabla ya kuanza safari yao kuelekea mataifa mbalimbali duniani kwa ajili ya kufanya kazi.
Wewe umewawezesha. Hakuna kufanikiwa isipokuwa wakikutegemea wewe. Na wale ndugu zao watakaobaki hapa wajue wewe uko pamoja nao na hutawaacha.
Ni kundi la Watanzania 521 waliopata fursa za ajira kimataifa lenye umri na jinsia tofauti ambao wameagwa leo jijini Dar es Salaam na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Mahusiano ya Kazi, Deus Sangu.
Kubwa tu ambalo ni waombe vijana wetu duniani kote, hakuna kazi rahisi. Lazima unapoenda ujue nimeenda kufanya kazi. Mimi nimepata mrejesho mzuri sana kwa nchi zote nilizokutana na mawaziri nilizokutana wenzangu wa kazi. Wao wanasema Watanzania ni wachapakazi sana, ni waaminifu, isipokuwa tunapenda sana kudeka. Na tunadeka kwamba yaani kidogo tunaanza bora nirudi nyumbani. Na kwa sababu ya mfumo wa Tanzania, ukirudi nyumbani una uhakika utakaa kwa shangazi, kwa mjomba, na chakula utakula hata kama hufanyi kazi. Sasa hiki kimetulemaza. Mimi nimekuwa nikiwahoji pia vijana wenzenu, mtawakuta huko, hasa Ufilipino, wako wengi sana kwenye nchi hizo za Kiarabu. Ukifika pale namwambia, "Hey, brother huyu, natamani lini kurudi nyumbani?" Anasema mimi hapa wala nilisubiria nafasi miaka 6. Leo hii mgeni, maana yake unakuwa kama mna interact ili ujifunze na wewe kama waziri uone, je, attitude ya vijana wa nchi nyingine ikoje, na je ni attitude gani ambayo inabidi tuwapandikize vijana wetu wa Kitanzania. Nimekutana mara zote na vijana kutoka Ufilipino, wako wengi falme za Kiarabu, sio kwa wingi, mamilioni kwa mamilioni. Lakini pia nimekutana na vijana toka India na nchi nyingine. Ukiwauliza habari ya kurudi nyumbani wanakuambia wala sahau, hii kazi nilisubiri kwa muda mrefu, lakini sasa ukiniambia habari ya kurudi, wenzangu wengine wana miaka 10 wanatafuta fursa ya kuja. Kwa hiyo ni wasi, mkifika kule ni kwenda kufanya kazi.
Ni safari ya matumaini, lakini walengwa wenyewe wana yapi ya kusema kabla ya kuondoka nyumbani.
Kwa kweli nashukuru kwa hii nafasi nimeipata na namna ambavyo nimepata hii nafasi. Binafsi nafanya kazi stationary, kwa hiyo alitokea jamaa mmoja tu anafuatilia dokumenti zake, akaniambia bana, mtu anayefanya naye kazi sasa hivi anasumbua sana, tunafanyaje? Ikabidi niingilie kati. Kwa hiyo kuanzia hapo ikabidi mimi nifanye mawasiliano na yule mtu ambaye yupo Bosnia, ni dada yetu anaitwa Margaret. Baada ya kupata mawasiliano nayo, nafikiri mwaka wa 3 wa 4 sasa, kwa hiyo nikaanza kushughulikia. Kwa hiyo kuanzia hapo nikawa sasa nawafanyia wale vijana wanaosafiri, wamesafiri mwaka wa kwanza, wamesafiri mwaka wa pili, wamesafiri mwaka wa 3. Lakini sasa hivi mbali na kwenda kufanya kazi za machine operator, pia naenda kuangalia fursa kwa sababu ya vijana wengine, na ndio lengo kuu ambalo natakiwa kusafiri nalo.
Ni safari ya matumaini, lakini pia changamoto, wakiacha familia, marafiki na mazingira waliozoea kwa ajili ya kutafuta maisha bora zaidi. Vipi kuhusu hofu na usalama wao wanapokwenda?
Na sisi tuwahakikishie kuna vuguvugu, tunasema ni geopolitics zinazoendelea, siasa za kikanda, na hata mnaposafiri ondoeni shaka, sema unaondoka usiende, kuna hizo vita. Tunahakikisha mnakoenda kule destination mnayoenda, mnaenda mnapokelewa mkiwa salama na kuanza kufanya kazi. Hizo hofu zote kama serikali tunajua hatuwezi kuwapeleka mahala ambapo mnaenda kupoteza maisha. Kwa tunawapeleka mazingira salama, nendeni kafanye kazi, nendeni mkaitangaze Tanzania, nendeni mkawe mabalozi wema kwa nchi yenu mama Tanzania.
Licha ya changamoto za safari na mazingira mapya wanayokwenda kukabiliana nayo, Watanzania hawa 521 wanaondoka na matumaini makubwa ya kubadilisha maisha yao pamoja na familia zao, ndoto ambayo wengi ndani ya jiji hili bado wanaendelea kuiwinda.
Na malengo yangu makubwa tu. Mengi tu.
Moja basi.
Nijenge nyumba kwa sababu nilikuwa na kiwanja, nataka nijenge, nifanye niwe mfanyabiashara mkubwa, nifanye biashara zangu, yani niwe na kitu ambacho kinaniingizia kipato kwa kila siku.